Shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Tusimame kwa wimbo wa sadaka.
Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen.
For a special item. Jinsi mlivyo mtakuja tu tukiendelea kuimba. Wanakwaya, wanakwaya, mna bahati. Wanakwaya, wanakwaya, leo wokovu umefika mlangoni mwenu, mna bahati.
Wokovu Sito ngotorole wangontomorole igoro mare igoro ya mare wangonkomorole wangontomorole igoro ya mare igoro ya mare.
Hatujui saa ya kuja Vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwao wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakesha na tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Mnawaambiaje? Asante sana. Ni wakati mwingine tena tunamkaribisha mhubiri wa kwanza ili aweze kuja anene. Karibu Belden. Watoto wako wapi? Hello? Kuja, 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 kuja mbio mbio. Mbio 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 mbio. Hello, hello. Tukuja haraka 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 haraka. This is the way we walk to church, walk to church, walk to church. This is the way we walk to church every Sabbath morning. Fanya haraka because of time. Tukimbie haraka haraka. Mkimbie, mkimbie because of time. Watoto tuende haraka, tuende haraka, tuende haraka. Let us save time.
Today, happy Sabbath. Today I'm going to tell a story about handwriting on the wall, and it starts. A new king named Belshazzar now ruled in Babylon. One day, his king invited a thousands of his princes and nobles for a feast to honor his gods. King Belshazzar and his guests were feasting, drinking wine, and having fun. Suddenly, they saw a man handwriting on the wall. Every eye was fixed on the mysterious fingers as they wrote words no one could understand. But now the merrymaking had stopped. Deathly silence hung over the banquet hall. King Belshazzar's face had turned white, and his knees shook in terror. "Bring the magicians and wise men," he cried. "Whoever reads these words and tells me what they mean will get a great reward." The wise men promptly came to Belshazzar, but no one could tell him what the writing meant. Then the queen came to the king. "Don't be frightened or upset," she said. "In your kingdom is a man who was brought captive from Israel by your grandfather. His name is Daniel. The spirit of the holy gods in him, and he can tell you what the words mean." King Belshazzar sent for Daniel when he arrived. The king pointed to mysteries. "If you can tell the meaning of those words, I will clothe you with purple robes, put a gold chain around your neck, and make you the third ruler of the kingdom. Keep your gifts or give them to someone else." Daniel answered, "Yes, I will tell you what the words mean. God hates the pride in your heart. You drank wine from the golden cups taken from his temple in Israel. You also praised the gods of silver, gold, wood, and stone." The king listened intently as Daniel boldly continued. Because of this, God had sent this message. God has ended. The king listened intently, and Daniel boldly continued of his God has sent this message. Mene, mene, tekel, upharsin. It means God has ended your reign. You have failed the test. Your kingdom has been given to the Medes and the Persians. Daniel's word proved true, and that very night, the Medes and Persians killed Belshazzar and took his kingdom. Say amen. What questions? Was the king afraid when he saw the handwriting? Was the king afraid when he saw the handwriting? Who told the king what the writing meant? What was the meaning of the words? Say amen.
Story. Don't forget, come again, tell us more. Thank you so much for the nice story. Sasa tumkaribishe mhubiri wa pili, tukiongojea watoto watulie. Wangapi pamoja nami wanamkaribisha? How many are welcoming him? Thank you so much. Welcome, brother.
Praise God. Are we here? How many are here? By the show of hands.
I can see there are some who are not here because how many are here? Thank you so much. May God bless you. I want to thank God because again He has given me this very blessed opportunity to stand from this very holy place to present His holy word. I think it is not my first time to be here. As I was doing my calculations, I realized that I was here the year 2024, the month of August, the month of October, and the last Sabbath I stood from here, it was on the Sabbath of 26th. How many of you can remember? Thank you so much for remembering. So, for that I'm not new. As you heard, I'm Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele, I come from South Kenya Conference, Nyanjo District, Kiamuiro SDA Church. I minister from 89.7 FM Radio Kisima in connection with Hope Channel and also another radio, Advanced World Radio of South Africa. That's where I minister. So today, I was invited to come here immediately as I was coming from a crusade at Nyamonuri. Nyamonuri, the Satya Kerenyo, bordering with Kadongo. That's where I was last Sabbath. And the other Sabbath before coming to Nyamonuri, I was also having another crusade at Ruai Central SDA Church in Nairobi. Unfortunately, I've never rested. I've never gone back to my church, of which I was yearning to be there this Sabbath. But I received this invitation through my brother, Elder Onchieko, through the entire fraternity of the deaconry and the elderly desk of NYAKOE SDA Church. So that's how I found myself here. Do you welcome me? Thank you so much. I have nothing more to say, but I have just come to tell you we are living in the last days. That's what I've just come to tell you. Wapenzi wapendwa wasikilizaji wa 89.7 FM, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa sababu mmechukua nafasi yenu kutusikiza kupitia redio hiyo. Vile vile mimi ni mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele. Katika sabato ya leo ya tarehe 11 mwezi ni wa 7, leo tunapeperusha mahubiri haya kutoka kanisa la Adventista la Nyakoe SDA Church. Kwa hivyo mahali popote ulipo, kwa moyo mkunjufu ninakukaribisha tushirikiane pamoja katika kulisikiza ili neno la Mungu. Kwa hivyo kwa njia iliyo mpasara zaidi, leo nataka nikualike katika somo ambalo ni la manufaa litakalo kuguza wewe liniguze mimi, likituandaa katika maisha haya na hata katika maisha yajayo. Somo letu la siku ya leo linatuagiza ya kwamba tufahamu ya kwamba tu katika nyakati za mwisho. Hivyo mahali popote ulipo, mwelekezi mwenzangu kutoka studioni na wewe msikilizaji, ninakuandaa tuandamane pamoja aste aste, ili ya kwamba kuona ni mahitaji gani Mungu anahitaji tekeleze katika nyakati za mwisho. Nikikusihi ya kwamba usikose kalamu na Biblia yako, huo kinakiri yale tunasoma kutoka hapa, na wewe unathibitisha ukisema ya kwamba ni neno la Mungu. Kwa hivyo tuombe kabla tuingie katika somo. Baba wetu mtakatifu, Mungu wa neema na mibaraka zote, ninakushukuru tena kwa sababu nafasi hii ya kipekee umetupatia kama wana wako kwa kunena na kulisikiza neno lako. Tunaomba utakaso kutoka kiti chako cha enzi, ili ya kwamba utuoshe na damu ya mwanao iliyotiririka msalabani Kalvari, kuanzia utosini hadi vidole za miguu, ili ya kwamba neno lako lipate nafasi katika maisha ya kila mmoja. Ndivyo tunavyokuomba na ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. So my brethren from Radio Kisima, today I'm going to use much of English because today I'm ministering from a town church where we have got soul from diverse ways. So I could ask that when you hear me using a lot of English, it is because of the congregation I'm speaking to this Sabbath. I have just said, I have just come to tell you we are living in the last days. And if I can give you time so that you can to explain, The time we are living, each one of you will have what to say and to explain and to give a picture of the time we are living. That's why during the reign of Jesus, when he was with us here on this planet Earth, that's what he told his disciples when they asked him a very simple question. And before I continue, I could like to find someone from the congregation who is going to read for me. Is he there? I think Oncheko, you can do that. Thank you so much. So, the question of which the disciples, they asked Jesus, it is the same question you and me, we are asking today. Why? Because when we pin our eyes in the world we are living, there's nothing good that we can admire from there. Because you may realize you are here in the church, but you can receive a call which is so annoying, so provoking. Like now, if you are seated here as elder, you gave us the announcement of what is going to be done for the whole week and even for the connection until we have the camps. And then you receive a call that from your home, your grandchild, 5 years old, has been defiled by your neighbor. Will you remain here listening to the word? I think no. You will just go and flee without being persuaded. So that is the life we are living. That is the time we are living. I want to give you a scenario as I'm going to connect it with my sermon. I think most of you, you were alive 2 days ago. You heard what happened at Suneka. When I watched that clip, I listened from the media. I listened from the parents. A young child, a juvenile, 5 years old, another one 4 years old, has been defiled by a man of sound mind, 57 years old, and another one 14 years old. So that is the world we are living in. But what I know, when we heard of that, we were very much annoyed with what we heard. But let me tell you, if you were annoyed, sometimes you are not connected with Jesus. Because, why am I saying that? I want you to go with me to the book of Matthew. And Matthew, it is the book of prophecy. Matthew 24, it is the chapter of prophecy, from verses 1 to 51. It tells us what will transpire before the second coming of Christ. And when the disciples asked Jesus, they were just pinning their eyes for Jesus to tell them the day, the year, the time when he will come. And again, if Jesus was not able to tell them the day, the year, and the hour is going to come, they were very much concerned about the signs that will transpire before his coming. So, my dear brethren, the same question you need to ask it. If the disciple couldn't ask that question, me and you, we could have not been alive today. We couldn't have been knowing who is Jesus. But now, good news. The disciple said in Matthew 24, verses 3, the Bible says. Matthew 24, verses 3, the Bible says. Can you read?
Bible records.
Yeah, it records.
And as he sat upon the Mount of Olives.
So that is to say, Jesus was at the position of sitting. He was sitting somewhere, and we have been told he was sitting at the Mountain of Olives. So as he was sat there, most of the time I know, when you are tired from your daily engagements, you go and sit somewhere so that you get to refresh your body from the hard work and the tiredness. But Jesus was very tired. This tells me it was almost at the afternoon, because after the daily engagements, now he was seated somewhere. And what happened as he was sitting?
The disciples came unto him privately.
Now the disciples went to him privately. And now when you are seated somewhere, and if you are seated in your house, maybe your spouse, she is in the kitchen preparing supper, breakfast, lunch, whichever way you can call it. Again, your children are in the sitting room, maybe watching TV.
And you are seated somewhere meditating about this life. And then you see a group of people entering into your house. First of all, you will get surprised. Now, Jesus, as he was seated, the disciples came in. And when they came, Jesus being God, he might have known what they wanted from him. But if it were me and you, who has not been given that opportunity to understand what is the minds of people, we couldn't be able to understand when people are entering in what they want. You may think maybe they have come to kill you. They have come to do some evil to you. Now Jesus, he vigilantly and keenly listened to what they were saying. They said what? Yeah.
Tell us, when shall these things be?
Tell us, when shall these things be? So their concern, Jesus had preached to them that soon and very soon I'll come back to take you home. And because they realized we cannot find heaven on a silver plate, so they were anxious and led to understand when this time will come, because it sounded very precious, it was very good. And they said, now we are going to rest from all the burdens, from all the problems, from all the diseases, and they are going to rest. Now they were very anxious to know when this is going to happen and whether it will going to pass. So, as they were seated, they asked him, when will this time shall be? Another question.
And what shall be the sign of thy coming?
And what shall be the sign of thy coming? So they asked him, Jesus, two questions, of which I know each and every person, when I'm presenting on radio, when I'm presenting on TV, when I'm presenting on my social media, each and every person is asking and is anxious to know when is this going to happen? When is he going to come? Even on Thursday when I was presenting on radio, I received the same question. The man made a call and he asked, you have taught us very well, but now when is this going to come? And he said, I have lost hope, of which I know, ikiwa watu hawajakufa moyo, hizi viti asingekaa bila watu. Am I communicating? Lakini kwa sababu watu wamekufa moyo, watu wamehubiriwa usiku na mchana kuambiwa kwamba Yesu yuacha, Jesus is coming. But now people, they are so desperate. They are not seeing that promise coming. They are not seeing that promise coming to pass. Now they are so desperate. Wamesema ya kwamba hamna haja ya kwenda Nyakoe. Hata sasa mkipanga makambi, ile gharama mnastahili kutafuta kwa wageni inakuwa kazi ngumu. Sababu lazima muangalie Onjieku is in a pay slip is earning almost 70 to 80,000. You need to give 50,000. That's what you'll do, and you are an elder. There's nothing you can do. Elder Keva is there. Now, it will be a challenge to them because watu wameondoka kanisani, wamefanya nini? Wameenda. But if you could have known, ungejua na ufahamu ya kwamba huyu Yesu yuacha, haungetoka. Lakini kwa sababu watu hawana haja, wamechoka na ujumbe. Ndio sababu hata ukitazama jinsi hile tunajibeba katika kanisa la Bwana, sio madhumuni ya mbinguni. Ukianzia jinsi ile tulivyo, sio madhumuni ya mbinguni. Tunajibeba jinsi tulivyo, yaani tunaona tukitenda haya yenye yamfurahishi Mungu na kufurahisha mwanadamu. So we are like the world, but now Jesus is trying to deviate us and to remove us from the world so that to remain in him, because in him there is a promise of everlasting life. But we don't see that. I want to beseech you, my brethren. I want to beseech you, my sister. I want to beseech you, my brother, that let us cling in Jesus. If there is nothing that I will not just live to leave me and go away, it is Jesus himself. Ni bora uninyang'anye kila kitu, uninyang'anye mali, uninyang'anye afya, lakini uniachie Kristo kama mkombozi wa maisha yangu. Hiyo tungeelewa jinsi hiyo, hatungeangalia mambo yanatendeka katika siku za mwisho. Tungemtazamia Yesu Kristo vile alitundikwa msalabani, tuone ukombozi, tukumbatie, tuingie mbinguni penye alienda kutuandalia. But because Our minds are so rotten. We are so intoxicated, doing very bad things, and we don't want to see Jesus. That's why Jesus, he has ran away from us. But still, he's a loving God. If we accept him now, he will accept you too. And he will receive you with joy, and he will give you a new life, because in him there is all that we are looking for. Now here, walipoambia Yesu ili ya kwamba waambie tarehe atakayokuja na ile siku atakayokuja, they were asking this question so that they can prepare for his second coming. So also, me and you, we need to understand his coming so that we can prepare. Why? We are living in a rotten world. We are living in a rotten country. We are living in rotten families, which is full of evil. Each left and right and center, it is full of evil. If you go to your family, you may realize even an elderly family, a family which has brought up children, grandchildren, and as you can you gauge them, many of them, they are old enough, but you realize they are writing a divorce. At the age of which they need to find Jesus, it is the time they are looking for the worldly treasures. That is the life we are living in. That is the life we are experiencing. But now Jesus is calling you and me today so that we come out of all that, and then we receive him with joy. He will give us a new life. Regardless of what is transpiring on planet Earth, we need to understand we are in the last days. Now, as they asked him, Jesus was silent by telling them the day, the hour, the year, and the month when he will come back. But he was clear and precise enough by telling them what will transpire, and we call them those are the tangible signs. When we see them, we need to understand Jesus is coming. But most of the time when we see them, what do we do? Kama sasa mliposikia hiki kisa cha Suneka mlifanyaje? You know, when I was asked a question on radio, nilipowaambia mstari wa kwanza, haya yasipotendeka Mungu atakuwa muongo, najua wasikilizaji waliniona wazimu. Lakini nilipoingia kwa maandiko nikawaelezea, kila mmoja alielewa hakika that is an indicator. I know, Elder Keva, you have got a car. You are coming from your home. When you are coming from your home, connecting to church, when you are almost approaching the diversion, what are you supposed to do? You indicate. So what is important? It's not your driving competence. The indicator, it is more important more than your driving license. Because the moment you indicate and you don't indicate immediately at the diversion, the traffic rule says it is 100 meters away. So you indicate to notify mwenye anatoka nyuma ya kwamba hili gari linapinda upande wa kulia ama upande wa kushoto. Sasa ikiwa dunia iko na maarifa hayo ya kutujulisha, sisi tutakuwa pumbavu namna gani tusione yanayotendeka, tujue kurejea kwa Yesu tutakuwa siku gani? So what is important? An indicator, it is more important than being told when it's coming. So Jesus gave us the indicators. One of the indicators, verses 4, that is the book of Matthew 24.
And verse?
Verses 4, that's Matthew 24, verses 4.
And Jesus answered and said unto them,
And Jesus answered and said unto them,
Take heed that no man deceive you.
Take heed That no man deceive you. I want to tell you, my brethren, people love deception. If I come to you with lies, you will accept me. But if I come to you with the truth of Jesus, you will not accept me. You will deny me. You will run away from me. That's why you see there are a huge multitude, including from even this church and many churches, they have just queued to Matieko. You want to tell me you don't have members from here to Matieko? Going to look for the holy waters? And those are just the people lies. There's no life which is being found there. But if you go there tomorrow, there are buses, Nissans, matatus, private cars, old and young people, they are enclosed together. And what they are waiting, there is nothing. It is purely business, hypocrisy, and deception. Because there is no any medium, that we have been given to save man apart from only one name, the name of Jesus. But now here I come with my deception. I ruin the minds of people by just telling them, if I give you a thread, then you put under your mouth. Kama mtu anatumia kubeli, eti biashara yako itaenda vizuri. Na hakika inaenda vizuri, lakini ujue huo ni uganga. Mwishowe itageuka ikuwe nyoka na itakuuma. Ukiambiwa kwamba kuna maji nitakupatia ya chupa, unyunyize mahali fulani hivi kwa biashara zako na biashara zako zitanawiri. Hapo ndio sasa wanawake wamekaa, wanaume wamekaa hapo, vijana wamekaa hapo, wengine wakiambiwa kwamba ndoa yake itaboreshwa vizuri, utapata mume. Na hapo sasa ukienda kuolewa na mume huyo mwenye amepaka na mashetani, ukizaa mtoto unazaa sinduna. Sinduna ni sinduna, unazaa ukienda kumwambia anakuwa nyoka. Ndio hiyo. Familia zimeanguka kwa sababu ya kutazamia uongo, na huo ndio watu wamependa. But when we preach to you the truth, you cannot come to church. You hear people saying the SDA church does not have the Spirit, the Holy Spirit. That's what they say. Eti hawana roho. That's what they say. But I want to tell you, my dear brethren, roho wa kweli anapatikana katika kanisa la Kisabato. Mtu asikudanganye. Roho wengine wanapatikana pale ni wale ambao ni migizo wa kuchongwa, wa kuundwa jinsi hiyo. Because if you realize I come here, I want to give you a certain medium to use so that you can be salvaged from your problem, you can be delivered from sin. That's a lie. Who can deliver us from sin? The book of Matthew 1 verses 21. That is the only channel. That is the only source. And if you can have it today and now, I want to tell you, my brother, you will never regret. You will never regret. The Bible says
Matthew 1
21.
verse 21.
Yes.
Inasema hivi.
Inasemaje?
And she shall bring forth a son,
Na yeye atachukua mimba na atamzaa mtoto mwanamume,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamuita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye
Hapo sasa ndio kuna pointi yangu. Sasa hili jina Yesu na huyu atakayezaliwa, maana yeye ndiye
atakayewaokoa watu wake
atakayewaokoa watu wake pamoja na dhambi zao.
na dhambi zao.
Sasa ukisoma mstari kama huo, utaenda kufanya nini Matieko ikiwa akili yetu isiyo mbaya? Because we have been given only one source. And if you read the book of Acts 4 verses 11 to 12, it says the same. We have not been given a name about only one name, the name of Jesus. When that name is called, you find that Satan flees without being persuaded. When that name is called, you get that you are being healed without being even saying amen. So that name is power. That name is life. That name is our energy. That name is our salvation. Because through that name, that's where we are standing today. We were rotten enough so that we were supposed to perish in the darkness of Satan. But because God loves us, He just picks us from the mouth of Satan and places us at the palm of his hands. And he says, my brother, and it's not forcing, it's you to accept. So, in the last days, there will be deception. That's why if you can be able to watch your TV tomorrow, you will see an M-Pesa number, a PayPal number, people saying that receive. And what you are going to receive, I don't even understand it. So that's what is happening, my dear brethren. And when it comes that way, thank you so much. Kwa hivyo, ukiona maneno kama hayo yakitendeka katika dunia, kabla uangalie msafara mrefu kuelekea upande wa Mosocho, wewe usione Mosocho, ona kurejea kwa Yesu haraka. Ukiona vituko iliyotendeka Suneka, kabla uanze kuchukia na kukemea, wewe ona kurudi kwa Yesu haraka. Ukiona uchumi umeharibika, wewe kabla uanze kumtusi mwenye anasimamia uchumi, wewe ona kwamba kurudi kwa Yesu anarudi haraka. Ukiona magonjwa yameongezeka, wewe kabla uanze kukemea mbona magonjwa yanatusumbua, ona kurudi kwa Yesu haraka. Ni kwa nini? Sababu Yesu mwenyewe alithibitisha katika vipengele vyake vya kuonesha kurejea kwake ni ya kwamba kurudi kwake ku karibu, na akasema tukiona maneno kama hayo tujue kwamba anarudi.
Tuko pamoja? Sehemu nyingine alituambia wale ambao watakaodanganywa ni wangapi? Mathayo 24 mstari wa 11. Ni wangapi? That's where you can see where there is, yani ukiona penye kuna ugonjwa, kuna uongo, umati ni mkubwa. Penye kuna ukweli, wenye wako pale ni wachache. Maandiko inasemaje?
Biblia inasema na manabii wengi wa uongo watatokea
Na manabii wengi wa uongo watatokea
na kudanganya wengi.
Na kuwadanganya wengi. Kwa hivyo neno kuu katika kutokea kwa manabii wa uongo ni kuwadanganya watu wangapi? Wengi. Kwa hivyo sio wachache. Ndugu wangu wapendwa, hata wewe utadanganywa, ndugu yako atadanganywa, mume wako atadanganywa, mke wako atadanganywa. Niko na watu wengi sana naombea wamedanganywa. Wengine wamechukua mali zao. Kama sasa nikikuuliza, ukiona na hiyo kitu nilishangaa sana. Mtu amechukuliwa pale Sakaora, anaambia watu wanachukua mali zao, anakula yeye, anakuambia ufunge mpaka ukufe. Na sasa wakikufa anawaambia mnaenda mbinguni, akiwaambia yeye ndiye atakufa mwisho. Si unaona hapo? Na watu wanadanganywa, ni watu wamesoma vizuri, watu wanaelewa vizuri. Lakini kasumba ya shetani ikiingia ndani ya ubongo wangu, nitakuwa na giza, siwezi kuona mwanga. Na hao watu sasa, kilichonishangaza, walipokuwa wakistakiwa kotini, nikaona mawakili anamuuliza hakimu ya kwamba ikiwa huyu anadanganya watu hawakwenda mbinguni, tupate mtu apande mbinguni atuletee ujumbe kwamba hao watu hawapo. Mpaka nikasema sasa hii ni shetani mwenyewe nimeona akiongea. It was on TV, and if you can Google you can see that. Imagine of that. Yaani uongo katika kulia, kushoto, nyuma, mbele umejaa kwa dunia. Na Mungu amesema watakaodanganya ni we. Mtu asije akakudanganye ukakimbie kutoka kanisa la Waadventista. Sisi wengine tukiwa hapa tulianzia Roma tukatoka pale, tukakuja Uislamu tukatoka pale, tukaingia Rohoni tukatoka pale, kutapatapa tu tuko hapa. Na hapa ndio tumepata msingi wa mbinguni, msingi wa Ukristo ambao ni wa kweli, uponyaji wa kweli, na kila kitu kinachotendeka ni cha kweli. Sababu Mungu anasema vizuri katika Mwanzo 2, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 3, alitakaza Sabato siku ya saba na akaitakaza na vile vile akaibariki. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa, ndivyo sasa nilipotafakari kusoma maandiko, nikagundua watu wote waliokuwa na magonjwa walikuwa wanaponywa siku ya Sabato. Wote walikuwa viziwi walikuwa wanapokea kusikia siku ya Sabato. Wote walikuwa na njaa walikuwa wanalishwa siku ya Sabato. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ukitaka kubarikiwa, pumziko ni Sabato. Ukitaka mibaraka, mibaraka inapatikana kwa Sabato. Hii mingine upande mwingine, ile sio mibaraka isipokuwa ni ya siku chache tu na utaumia milele. Sasa Mungu anahitaji tufanye nini mambo kama haya yakitendeka? Mathayo ile 24 mstari wa 13. Maandiko yanasemaje? Usije ukakimbie. Kuna vile Mungu anahitaji ufanye katika hii siku za mwisho. Enyewe uchumi imekuwa mbaya, mambo imekuwa mbaya, magonjwa yamezidi, lakini kuna vile Mungu anasema. Inasemaje?
Mathayo 4 fungu la 23 inasema
24 mstari wa 13 inasema bali atakayevumilia.
Maandiko yanasema
Bali hujafika
fungu la 3
23, 24 verses 13. The Bible says,
verse 13 inasema hivi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho,
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
ndiye atakayeokoka.
Kwa hivyo unaonaje muimbaji mwenzangu? Mungu amesemaje? Hata kukiwa na giza, mambo yakichafuka, kwaya ivunjike, msiachilie. Washiriki wenzangu mko katika kanisa hili, hata wakiondoka wote usithubutu kutoka. Wazee wa kanisa wengine wakitoka wote msitoke. Nyinyi vumilia, shikeni, shikilia, sababu atakayevumilia hadi mwisho ndiye pekee atakayeokoka. Kwa sababu Yesu ametuthibitishia, usije ukafikiria ya kwamba uchumi itaporeshwa. Hapana, itaendelea kuwa mbaya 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 mpaka Yesu arudi. Usidanganye kwamba magonjwa yataisha. Sasa ngoja, ukimwi ndio ilikuwa tisho, Kansa ndiyo imeingia, uliona mambo ya Ebola ndiyo inakuja na mambo mengine yataongezeka, yaongezeke, lakini Mungu ametuambia tusiachilie huyu Yesu, tushikilie, sababu ndani yake kuna ukombozi, kuna ushindi, na hata tukifa tukiwa wa Kristo kuna uzima wa milele. Kwa hivyo usije ukaachilie. Hata ukiona ya kwamba hapa ndani watu si wanakuona kichicho, wanakuona vibaya, pale pale ndio ukombozi unapatikana. Ndio hata ukiangalia Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14 ukianza 19, I don't want you to read, I'm going to paraphrase. Paulo akiwa Antiokia akihubiria watu, wazee wa kanisa na viongozi wakasawishi wa Kristo, wakamchapa mawe kwa sababu alikuwa anahubiri Kristo. Walipomchapa mawe ndiye akatoka kanda ya Ilestria, akakaa huko tena akarudi Antiokia penye alipigwa mawe, na akawatia moyo mitume akawaambia, kupitia kwa mateso haya ndivyo tutakavyoingia katika ufalme. So you don't find heaven on a silver plate. Huwezi kuamka umekula ugali pamoja na sukuma, avocado ndio mnasema inakuwa tamu. Sasa ukikula kwamba uamke uende mbinguni, hapana, lazima upitie machuto. Yesu anapokuambia kwamba nilidungwa misumari katika mikono na miguu, nikadungwa mkuki na vile vile nikawekewa miiba katika kichwani mwangu, you will have something to share. Utamwambia hata mimi mume wangu alinichapa kofi, jino likatoka. Utamwambia niliishi njaa siku moja nikafanya hiyo sasa hiyo ndio mtakuwa mnaongea. Kwa hivyo mambo kama hayo yakikupata, jua ni maandalio kwa ajili ya ufalme. Ukiona haya yanayotendeka, kabla uone uovu, ona kurejea kwa Yesu. Ndio sababu mara mingi mimi tai mambo ya siasa inisumbui. Iwe ni mwenye anachukua vile anachukua, it is none of my business. Kile ninachokitazamia ni jinsi gani nampenda Kristo. Sababu Yesu amesema uongozi hautasimama. Hata ukisoma Mathayo 12:25, hebu soma hiyo. So that I can confirm for you. Ili ya kwamba wale ambao mnapenda siasa sana hapa muachane. I was very happy na watu wa kule kwetu nyumbani Western ile conference. Unajua walisemaje? Mlisoma hii article? Eh? Hujasoma nje? Walisema ya kwamba mambo ya wanasiasa kupewa madhabahu marufuku. Kicha pale ukae uabudu uende. And that's the way to go. Hebu soma maandiko.
Matthew
12 verses 25.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Yesu akijua mawazo yao,
Basi Yesu akijua mawazo yao, akawaambia,
akawaambia, kila ufalme ukifitinika
kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake Hufanyika ukiwa.
juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
Yaani kitu kifanyika ukiwa imepasuka katikati, haitasimama. Kwa hivyo mtu asikudanganye katika dunia tunamoishi, kwa sababu ni nyakati za mwisho, hamna uongozi wa mtu yoyote utakayosimama bila kuwa na mambo ya ufisadi. Mtu asikudanganye. Hiyo itaendelea. Sasa kilicho cha muhimu ndani ya huyo ufisadi, kama sasa Onjieko, I know that you are a public health officer. You have not earned for the last 4 months. Sijapokea mshahara. And you are working, people are working there. They have not received their salary. So there's paralysis in every what? In every sector of leadership. Hakuna mahali kuna usalama. Usalama unapatikana tu kwa anayeitwa Yesu Kristo. Hapo ndio utapata usalama. Kwa hivyo katika haya mambo mengine kutakuwa na kukimbia, hakutakuwa na kusimama. Ndio Yesu anatuambia katika nyakati za mwisho kuna mabaya yatakayotokea, lakini dawa inapatikana kwake. Tukienda kwake tukimpata leo, hii njaa unayoiona haitakusumbua, uchumi mbaya haitakusumbua. Utajua ya kwamba hizi ni siku chache tu, Yesu akija atanipeleka mbinguni. Je, haya mambo yataendelea milele? Fungu la 22 hapo hapo, Mathayo 24. Tuone vile Mungu wetu ni mwema. Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema hivi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
Hapana, hiyo nimesema 24, hiyo umesema ngapi hiyo? Hiyo ni 11, nilisema 24 22.
Okay. 24 12.
Kama hiyo ni kama Matthew 24 verses 22, hiyo ni kama 11 ilikufurahisha, lakini soma 22 sasa, hiyo utaenda kusoma nyumbani. Maandiko yanasemaje?
Okay, verse 22.
Yeah.
Inasema, na kama siku hizo
Inasema singefupishwa.
zisingalifupishwa,
Ingawa siku hizo singalifupishwa na Yesu mwenyewe,
asingeokoka mtu yeyote.
asingeokoka mtu yeyote.
Lakini kwa ajili ya wateule
Lakini ni kwa nini sasa zinafupishwa? Kwa ajili ya wateule.
zitafupishwa siku hizo.
Sitafupishwa siku hizo. Mpenzi mpendwa, ninaposoma maandiko kama hayo, ninaona ya kwamba hata dunia ikichafuka, nina uhakika ya kwamba Yesu wangu aliyenifia msalabani ataniangalia Innocent Wabuyele, akuangalia Eldo Cheku, akuangalia Eldo Kefa, akuangalie na wewe kwa jina lako, na hakika atafupisha kwa sababu unamwamini yeye. Njia ni kumwamini Yesu Kristo. Atafupisha mateso, atafupisha magonjwa, atafupisha njaa, atafupisha mambo ya ukosaji wa karo, atafupisha mambo ya uchumi kuwa mbaya, na anajua kwamba mwanangu ataenda kuumia, na atakata akupatie maisha ya umilele. Ndio sababu anasema katika Zaburi 11 fungu la 3, anasemaje? Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Nataka niwaambie ndugu wangu wapenda, Yesu ni mzuri. Yesu ni mwema. Yesu anatupenda. Ndio sababu anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Zaburi 11 mstari wa 3.
Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia.
Hiyo umesoma ngapi hiyo?
Verse 5.
Nimesema 3. Chukua mafungu vile nasema, wacha kusoma yako.
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika, mwenye, that's a question.
mwenye haki atafanya nini?
Ikiwa misingi ya dunia imeharibika, kama sasa imeharibika, mambo ya uchafu, mambo maovu, mambo ya mauaji, mambo ya ufisadi, mpaka unapata kwamba ufisadi uko mpaka ndani ya kanisa. Si mlisikia kilichotendeka katika kanisa letu? Mlisikia? Mpaka uchaguzi ukafanya upya. Kwa sababu watu wanakuja, they have ruined even the minds of the servants of God. Yaani misingi imetikisika, imeharibika. Ndipo tunaulizwa, ikiwa misingi ya dunia imetikisika, mimi na wewe tutafanyaje? That's a question. Katika maisha tunayopitia, misingi imetingisika, tunafaa tufanye nini mimi na wewe? Kila ambacho tunastahili kufanya ni kumtazamia Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yetu, ili ya kwamba tuende mbinguni. Mathayo 11 mstari 28 mpaka 30. Maandiko inasemaje? Ndugu wapendwa, nataka niwaambie huyu Kristo ni mzuri, na hakika tukimwangalia tutaona mema katika dunia hii na hata katika dunia ijayo. Maandiko inasemaje?
Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao
Inasemaje? Sasa Yesu anatuambia tuende kwake sisi zote tunayosumbuka. Ikiwa wewe hujasumbuka, huwezi kwenda kwa Yesu. Ikiwa umesumbuka, kuja kwa Yesu. Lakini tukisumbuka, tunaenda kwa waganga, tunaenda sijui kwa nani, tunaenda kwa mafuta ya upako, tunaenda kwa maji matakatifu, tunaenda kwa vitambaa, tunaenda kwa maombi ya mishumaa. Na hapa Yesu amesema, ikiwa umeteswa na kusumbuka, nenda kwake. Ondoka katika hiyo misimu. Ndiye anasema pekee ndiye amepewa nguvu, ndiye amepewa uwezo, ndiye amepewa nafasi ya kukuokoa na kuniokoa mimi na hata dunia mzima. Naendelea kusema? Nilisema mpaka 30, utaendelea kusoma tu.
na wenye kulemewa na mizigo,
Na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Endelea kusoma.
Verse 29. Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo Yesu Kristo, ni kwa nini tuende kwake?
na
Yeye ukimwambia shida yako, ana kifua cha kubeba shida yako bila kutangazia ulimwengu. Lakini ukiniambia mimi, ikiwa nilikuwa hapa kanisani, tunakaa na Eldon Cheku, ninajulisha Eldon Cheku, anaeleza Elda Keva, inazunguka katika kanisa mzima. Lakini ikiwa ni Yesu, anaibeba katika kifua cha upendo, akisema mwanangu usife moyo, tulia, nitakupatia maisha mengine. Ndio sababu wale walioanguka wote wakaenda kwa Yesu. Mwenye alienda kwa Yesu akiwa mgonjwa alirudi nyumbani ikiwa anashangilia akiwa amepona. Mwenye alienda kwa Yesu akiwa na njaa alirudi nyumbani akishangilia tumbo ikiwa Chakula. Kwa hivyo na wewe mpendwa, nataka nikwambie, tukimpata huyu Yesu leo, hii shida inayokusumbua itafika mwisho. Hii njaa inayokusumbua atafungua milango. Matatizo ya familia Yesu atarekebisha. Ukiona watoto wamekuwa watukutu, Yesu atawarekebisha. Nyinyi njooni kwa Yesu na mwambie Yesu, hakika nimelemewa, na atakubebea, sababu yeye ni mwema na yeye ni mshindi. Lakini ajabu ni kwamba shida sasa inapatikana hapo, ndio kisungumukuti. Yohana 5:43. Hapo ndio kuna shida sasa. That's where the problem is. The book of John 5 verses 43. Inasemaje?
John 5 verse 43.
Inasemaje? Hapo sasa ndio shida.
Inasema hivi. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Sasa Yesu anawaambia nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
Wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, Mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Sasa wacha niulize swali. Hata wewe ukiangalia, si ni wengi wamekuja kwa jina lao? Ukiangalia kwa runinga, si wako na umati?
Yes.
Kile kinachonishangaza, yani wengine kwenye tulikimbia tukaona ni giza, ndio watu wanatoka kwa mwanga kukimbia. Yani you know, I get surprised nikipata kwamba Mwadventista eti ako Matieko. Mpaka saizi niko mpaka na wazee wa kanisa. Wanapiga ili kanisa mawe, wakisema hawana roho. Pale tumepokea amani na maji imejaa kwa vibuyu kwa nyumba. Sasa uniambie, huyu amekuja kwa jina lake, lakini watu wamempokea. Hapa tunamtangaza Yesu Kristo, lakini watu hawamuhitaji. Ningeomba namna gani wapendwa, unaponisomea katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa kwanza, ili ya kwamba kwaya mkijiandaa mkicha hapa mbele na wimbo namba 110, maandiko inasemaje? Wa pili 3 mstari wa kwanza inasemaje? Kwaya mkiendelea kusogea hapa mbele inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili.
Kwa hivyo ni kukumbushwa, ni kuchurishwa wenye tuko usingizini, wenye tumelala. Ikiwa hujafahamu watu wa Nyakoe, Yesu anatuamsha leo akisema kwamba tufahamu neno hili. Neno gani hilo?
Ya kuwa siku za mwisho,
ya kuwa siku za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari.
Kutakuwako nyakati za hatari. Wapendwa wenzangu, wasikilizaji wa 89.7 FM, wenye mnatutazama katika mtandao dunia mzima, wenye mnatusikiza kupitia hapa kanisani, mtu asije akudanganye ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na amani. Siku za mwisho familia zitasimama. Siku za mwisho watoto watakuwa ni wabaya, ndio sababu unaona wanachoma mashule. Siku za mwisho makanisa yatakuwa yakianguka, lakini bado Yesu anasimama akiwa ni Bwana. Ingekuwa namna gani mimi na wewe tutambue tunaishi katika siku za mwisho? Tusitazame ulimwengu, lakini tutazame Yesu Kristo, sababu ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna uzima. Usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako, usimwangalie mwanao, usiangalie biashara zako, usiangalie mali zako. Jua kwamba hii dunia karibuni inaanguka. Mtazamie Yesu Kristo, umpokee kwa vishindo na atakupatia uzima wa milele. Karibu kwaya kwa wimbo. Nimesema wimbo gani? Kiswahili. Si ndio hiyo ndio mlango wazi. Kumbe unajua? Nani yule anaimba vizuri? I'm not good in singing, I'm good in verses and preaching. So can you sing?
Mlango wazi, mlango uko wema, mlango wazi uko, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi wa ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango huu
Tajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Tusimame.
Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo,
Msalaba
ukubali amana ya upendo.
Wale wamelemewa na shida na msongamano wa mawazo, shida nyingi, karibuni mbele tunapoenda kuomba pamoja.
Uliachwa wazi kwangu.
Ikiwa kuna mzigo unataka upumzike kwa Yesu Kristo, njooni mbele tukienda kuomba pamoja.
Wazi, wazi kwangu, msalaba tutabeba daima na furaha. Pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Amina sana. Tunaishi katika nyakati za mwisho ambapo kila mmoja anamhitaji Kristo kama mkombozi wa maisha yake, ambapo mtoto anahitaji Kristo, mama anahitaji Kristo, baba anahitaji Kristo, kijana anahitaji Kristo, nchi inahitaji Kristo, dunia inahitaji Kristo, kila mmoja. Kwa hivyo ndio tumesemezana, wewe tuje mbele kwa Yesu. Ikiwa kuna shida ambayo imekusumbua, inakusukuma, tumegundua ya kwamba shida zote zinatatuliwa katika kiti na miguuni pa Yesu Kristo aliyetufia msalabani, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni kutuandalia makao. Ukimpata leo, hakika furaha yako itaonekana, amani yako itaonekana, upendo wako utaonekana. Asante, asante sana kwa wale wamekuja na kwa wale wako pale mbali. Ningetaka ya kwamba sasa tujiandae kwa ajili ya ombi tunapofunga katika mahubiri ya siku ya leo. Tuamini kwa ajili ya kuomba. Baba wetu mtakatifu, kwa amani na kwa wito tumekuja mbele zako katika masaa haya, Mungu wetu, tukifahamu ya kwamba kitakachozuia maombi yetu yasijibiwe, Baba wetu, tunajua ni dhambi. Lakini tena umefungua mlango mwingine kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, ambaye ni kiumbe cha kipekee, ndiye njia ya pekee, ndiye uzima wa pekee. Ikiwa tumemkubali kupitia kwa damu yake iliyotiririka Kalvari, Mungu wetu, inatuosha na tunakuwa viumbe vyeupe vinavyokuwa vimetakaswa katika kiti chako cha enzi. Baba wetu wa neema, tumenyenyekea miguuni pako katika sabato ya leo takatifu, tukiomba msamaha wa dhambi wa kila mmoja, tukiomba ya kwamba msamehe yule mzee, msamehe yule mama, msamehe yule kijana, msamehe yule mtoto, Na sisi wote watumishi wako utusamehe, ili ya kwamba neno lako na ombi hili lichipike katika mawazo yako. Mungu wetu mtakatifu, nina uhakika wengine wamekuja hapa mbele kwa sababu uchumi umewafinya. Mungu wetu uliyelisha watu 5,000 usipokuwa na hesabu wanawake na watoto, kwa samaki wawili na mikate mitano, wewe ndiye Yesu yule alikuwa wakati ule, ndiye yulipo katika wakati huu. Tunakuomba ukaingia katika familia zetu, ili ya kwamba wanawako tusikose chakula. Mungu wetu, tunaamini ya kwamba wengine wamekuja hapa kwa sababu Mungu wetu amesongwa na magonjwa. Wewe uliyemponya Ayubu mwenye alikuwa katika kiwango cha kufa, ukamponya Hezekia mwenye ulitangaza ya kwamba atakufa, ukamwongeza miaka 15. Tunamuomba yule roho kwa yule mgonjwa amesimama mahali hapa, kwa yule mgonjwa mwenzake amesimama kwa niaba yake, ukanyosha mkono wa uponyaji, ukamgusa na ukamponya kama vile uliponya Ayubu. Baba wetu mtakatifu, wengine wamekuja kwa sababu wameshinda kuacha dhambi. Mungu wetu, Daudi alipigana na dhambi, lakini alipokukubali ulimuosha kutoka kwa dhambi. Hata Mary Magdalene wote ukawaosha kutoka kwa dhambi. Yule roho na yule Yesu tumemkaribisha katika familia zetu na katika maisha yetu, ili ya kwamba tushindie katika dhambi, tukaona utakaso kwa sababu ya uzima wa milele. Baba wetu mtakatifu, kila mmoja amekunja hapa na haja ya moyo wake anataka umjibu. Mungu wetu, tunaomba kwa ujumla ili ya kwamba kila mmoja amekuja hapa mbele na mwenye amebaki pale akikaa, Mungu wetu unajua hitaji ya moyo wake, sababu tuko katika chumba cha maombi ambayo ni hekalu yako. Tunaomba ukanyeshe kila mmoja mibaraka kadri na uwezo wako na kwa wakati wako, ili ya kwamba utakapojibu haja za mioyo yetu, kukifika wakati mwingine tunaimba haleluya ya kwamba umetenda. Tunapata nafasi kuu katika utendakazi wako kwa sababu wewe ni Mungu. Mipangilio yote inayopangwa, hata mipangilio ya makambi, mahubiri ya mwaka mzima huu tunaikabidhi mikononi mwako. Mahitaji ya kanisa hili tunakabidhi mikononi mwako. Ukaguze mawazo yetu ili ya kwamba wazee wa kanisa na wa idara mbalimbali wapate nafasi mwafaka wanapopanga yanatimika kwa sababu wewe ni Mungu. Sasa tushikilie, tutendee makuu, hata ingawa tunaishi nyakati za mwisho, tuone mkono wako katika kwenye giza, tukaone mwanga wako. Ndivyo tunavyokuomba, na ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Wapenzi wapendwa, mahubiri hayo leo yamekuwa yakipeperushwa kutoka kanisa la Kiadventista Nyakoe Central SDA Church. Hivyo tutakutana tena siku nyingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwenzenu mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele. Asante sana, back to studio.
Wakaldayo waletwe mbele yangu, waning'amulie maana ya jozi langu. Wanajimu waletwe mbele yangu, waning'amulie maana ya jozi langu. Wenye hekima waletwe mbele yangu, waning'amulie maana ya jozi langu. Niliona maandiko kwa ukuta, na jambo hili la utesa moyo wangu. Wachawi wote
Hello. Happy Sabbath.
Na tuweze kuomba. Mungu mtakatifu.